Actions za Zuzu kama Obidan, atuanze kukimbia kuripotia mtu akaunti anaishi kwa first world.
Si boss wake ako huko live, si aende aongee na boss wake huko. Boss yake ako live na Beauty, si aende waongee huko. Wanakuja kufanya nini hapa? Eh? Boss yake ako huko. Mimi sitaki maneno guys. Sitaki maneno vile nyota yangu imeng'aa. Wacheni nyota yangu ing'aa. Mimi msikuje kuniibia nyota. Nyota yangu iling'aa, nilikuwa na kwa ranking kila siku. Wacheni nini kwe ranking. Mimi sitaki vita ya kuingilia vita zenye sijui.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Actions za Zuzu kama Obidan, atuanze kukimbia kuripotia mtu akaunti anaishi kwa first world.
Si boss wake ako huko live, si aende aongee na boss wake huko. Boss yake ako live na Beauty, si aende waongee huko. Wanakuja kufanya nini hapa? Eh? Boss yake ako huko. Mimi sitaki maneno guys. Sitaki maneno vile nyota yangu imeng'aa. Wacheni nyota yangu ing'aa. Mimi msikuje kuniibia nyota. Nyota yangu iling'aa, nilikuwa na kwa ranking kila siku. Wacheni nini kwe ranking. Mimi sitaki vita ya kuingilia vita zenye sijui. Mimi nisabia Obidan chenye namwambia story imeisha. I don't have any kujoin any group. I don't want to be any group to nini to attack Obidan. Mimi I don't want to be on any group to attack Obidan. I just want to be myself. I don't want to be on any group. Mwesikia? Mimi kuna kitambo I will always be Malisafi. I don't want to be on any group. I will not carry mzigo yenye sio yangu. Kitu kwa iko kwa public domain, I will talk about it and nasahau. Mimi niliongea talk about it. Leo niko handsome. I talk about this thing yesterday na nimesahau. Sasa tuna focus na mambo zingine, si ndio? Githaiga ameregeza pesa, aregeza pesa yule mama na tukamaliza hiyo cases. Githaiga ameregeza pesa ya yule mama. Ameregesha, so Githaiga is okay, hakumpora. So I don't want to involve guys, mimi kutoka kitambo I don't want to involve vita yenye sijui imeanza aje. Mimi nilianza kuna Obidan na nikasema chenye nataka kusema na iliisha. So people come here to insult, to we need to make me hate Obidan. Obidan do what he doing on our platform. Akiamua kuchanga achange. Lakini mimi na fans wangu hatutaenda huko kupea Obidan pesa kwenye anapata 20%. Umesikia? But kama mko na issue na Diana Rose, Obidan, Diana Rose, sijui na huyu, kama wako na issue na JB, not Diana Rose. Kama wako na issue na JB, it's none of my business. That's none of my business. I say what I say and I move on. That's what I be. Anyway, guys, send at me. If you are joining here for the first time, make sure you send at me. I want to talk na Bibi Auka. Bibi Auka, kama utaki kukaa na watu, kama hujui kukaa na watu kwa hii platform, deactivate account, toka kwa TikTok. Stop insulting people left, right and center. Ati Bibi Auka is talking about OPCD na Otoyo.
Na yeye na Auka ni kama stool imeshinda meza. Mnajua bibi ya Auka? So bibi ya Auka was insulting akina Otoyo. Ati anasema Otoyo ati na bibi mkubwa. Na Otoyo, those are the same class WhatsApp group. So mimi usiniambie no. Ukiambia no nitakumute. So bibi ya Auka was insulting nani? Opsd for nothing. Mwambie Auka achunge huyo bibi yake. Kama hataki kuinsultiwa, awache kuinsult watu. Huyo bibi ya Auka Junior, kama bibi yake hataki kuinsult, mimi alinitesa hataka kuniua. So mimi bibi ya Auka nimeletewa apologize to Obinna. Mimi ni apologize. Takataka hii umetuma kutoka wapi? Umbwa. Mimi ni apologize mimi. Mali safi. Mimi ni apologize. Eh? Mimi mali safi nitufungue tu mdomo yangu ni apologize. Mimi nijipate. Nilisacha hapa ndio kusema Obinna wacha kuibia watu. He's stealing people here on this TikTok with no apology. I don't have time to apologize the apologize people. Kwani kama ameibia watu asiseme Obinna ni mwizi? Vitu vingine sasa iko geko najua nitasuspendiwa na Obinna ni mwizi. Kwani nani ajui Obinna ni mwizi? Ati you are jealous. Mimi nilikuwa jealous na pesa ya matanga. Do you know the guys? Do you know the meaning of jealousy? How can mimi mali safi nikuwa jealous na pesa ya matanga? Who be this? Mudeu.
Yo, mambo.
Mudeu. Kwa.
Mambo.
Kwa.
Kwaje?
Eh?
Nyinyi mupeleke umalaya viwete wenu na huko.
Guys, let's go guys. So mimi sina matiti ya panya, thanks so much. So guys, mimi siwezi kuwa na nini na mtu. Siwezi kuwa, I don't have that time to that by the way. Mimi sinaga time. Mimi ni kuweka kwa guest, naweka pale block because najua we are to come to talk nonsense. So I block you immediately before. Kama unakuja kutafuta attention, not at my place. Umeona? If you come here to look for attention, not in my place. This platform will not give people attention. If you come kuja hapa uthink utarekodiwa na hizo jinga zenu, not in my platform. If you have a problem with your life, wacha kuletea watu kiherehere. Kama uko na shida na maisha yako, kama uko na shida na maisha yako, stop bringing kiherehere kwa watu. Umeona? If you have a problem na maisha yako, fix your life. Kila mtu ako na maisha yake. Wacha kuletea watu ujinga kwa platform yao. Takataka inyi. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu natembea na wewe. Pamo hizi vitakataka ziko Gulf, wanakuwa na ujinga sana hizi. Eh? Mimi nafikiri na entertain. Mimi sasa bia bila naache kuipora watu. Hiyo story imeisha. Auka. Mimi nimeletewa chai yako ati bibi yako ameenda kuinsult Opsd bila sababu. Mimi sasa nitasema niingie vita cause bibi yako, the same bibi yako alinitishia ataniua. Tutasona suti nikupeleke kuoa. Sina shida na wewe. Mimi sina shida na wewe. Nasikia bibi yake alisengenya Otoyo na Opsd wake. Otoyo anaendesha lori kubwa. Hiyo lori inapakiwa tu hapa. Niliwaambia lori ya Otoyo anapaka hapa karibu na sisi mimi. Hata saa hii okay. Otoyo anapaka. Hey guys, how are you doing? How are you doing my people? Everyone is good. Siku hizi tutaanza na national anthem. Haya, kila mtu aweke amen. Amen, amen. Tuanze national anthem before tuanze kucharasa. Bwana u sehemu.
Rafiki yangu wewe, katika safari yangu, naomba nitembee nawe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu, niongoze Bwana. Auka, hebu nitumie the kettling. Auka, hebu mwambie bebu wako nita nini? Auka, mimi napenda huo bebu wako. No, no, this is a nonsense. Apendi nonsense. Baby Auka apendagi nonsense. Nampenda cause he's a very strict woman. Auka, hebu ambia kutume unitumie le kettling Auka. Umoja Auka tumestruggle na yeye Auka Junior, tumestruggle na yeye Nairobi hapa wakati akona dinya Malkia huko Kayole. Auka akolo kaisi Kayole kwa Berseta. Wakati akona date Malkia. Tumestruggle na huyu jamaa. Sasa yeye mimi sitaki kuingilia, mtasema oh sijui ni wivu, oh sijui nini, oh sijui ni wivu. Mimi sina guys, kuna jinga ujinga hapa iko kwa hii TikTok au kwa TV things mama. Kuna jinga iko kwa hii TikTok moja. Please guys. Madu yako anateka advantage of hapo. TikTok wanipay break. Amal. Amal hebu kuja hapa. Amal hebu Amal ulihusia Jennifer na nani mkorogo. Alafu wao kuwapea namba ya broker. So wameogopa hii nini kiisha Queen of Sky na naomba the Kithling. Kama Queen of Sky naomba the Kithling.
Hey, Mali safi.
We, nimeletewa ripoti yako.
Eh.
Ulinunulia Nyakwar na Jennifer mkorogo.
Eh.
Sasa wameogopa umekosana.
Eh.
Sasa hiyo broker au kuwapea namba. So wameniambia niwaongelelee.
Sikiza mali safi.
Umesikia je nakwambia?
Eh.
Tulipeleka uliletea akina Nyakwar mkorogo, Nyakwar na nani? Na Jennifer.
Eh, jana Jennifer eh.
So shida ni wanasema wako worried mkorogo iko karibu kuisha na hawakuwapea namba ya broker.
Siwezi wapatie, wanipatie pesa tu nitawatumanishia mkorogo. Hiyo ni biashara yangu.
Si walisema mlikosana hakuna venye mtaongea.
Hapana, watume tu pesa, hata wakutume wewe, wakutume wewe unitumie tu, nitapima tuma nafasi.
Wacha nipigie Jennifer kwa sababu alinituma. Wacha nipigie Jennifer. Walikuwa wameogopa sasa watapata. Umeona vile wana glow.
Eh, wako weupe.
Wana glow kutoka, lakini sasa hao watu wanafanya watableach body mpaka ifike kwa damu.
Wanakaa poa. Sasa jana walituma mtu, nikasikia kama sauti ya Nyakwaro.
Ehe.
Huyo mtu wakopo, ninafikiri ni familia ya Nyakwaro hapa Mombasa, hapa karibu na Bambu.
Ehe.
Na nilikuwa kwa hoteli, niko na video yao, wako kwa hoteli wanakula, mimi niko hapo kando wanakula na wako niona, nilikuwa nimevaa ninja nikawachukua video wakikula.
Ehe.
Kuna mamake mdogo hapo hoteli wanakula.
Walikuwa na nani?
Hiyo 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 hapo kwa hoteli opposite ni mamake mdogo anaishi hapo. Sasa nafikiri walituma mamake mdogo akaniambia nataka mko, lakini vile anavyozungumza it's like ni huyo mamake mdogo Nyakwaro wanahusiana. Mimi nikawaambia situmi mkorogo mpaka nipate pesa. Hawajanitumia pesa. Sasa mimi nitatengeneza na mkorogo mmoja leo nimetuma inaenda Ulaya.
So
Nimetuma Nairobi.
wanasema mkorogo uliletewa ni mzuri lakini mlikosana.
Eh.
So wanashindwa hii mkorogo watapata wapi? So waliniambia niwaongelelee.
Sawa, mwambie akutumie pesa, unitumie, unipe details zako nikupakie kwa mash. Ikufikie Nairobi.
Yeah, so hiyo ndio shida, waliogopa. Wacha nipigie Jennifer.
Haya.
Wacha nimpigie.
Ya jamani, ni biashara mkorogo jamani, mkorogo ndogo 2800, mkubwa 3800, serum 1600.
Lakini be careful, wasi bleach mpaka ifike kwa nini?
Serum 1600 ukitaka kutoa chunusu, kuna sabuni shilingi 850.
Nampigia, ngoja.
Haya.
Jennifer, nimeongea na Mal, amesema atawapea mkorogo, msikuwe na shida.
Hmm? Hmm. Ah, we mara ni nini sasa?
Eh?
Nini hizi sasa shweli?
Si mulisema mlikosana na yeye aliwapea mkorogo, so nilikuwa naongea naye. Eh?
Ilikuwa content bana.
Sio wewe na kwani mbona unakaa umechoka choka, what's up?
Niko mgonjwa.
Pole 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 pole. Nini akufanya?
Niko tu mgonjwa.
Tumbo inakuuma?
Ah, kuna malaria.
Eh? Malaria, pole.
Sasa
Nilikuwa fikira ni tumbo au umeflash kitu kwa tumbo.
nikitoa wapi?
Maybe umeflash, nilikuwa fikiri kama ni tumbo inakuuma, umeflash kitu kwa tumbo. Mjaa siku hizi. Haya, sawa sawa, haina shida. Haya. Haya, ameogopa kusema lakini Amal
Walituma mtu juzi, walituma mtu.
walituma mtu.
Na ile hapo penye huyo mtu yuko ni pale ambapo mama Nyakwari yuko, mama Nyakwari, anti ya Nyakwari mdogo.
Ehe.
Walituma mtu.
But that's nice. Kama walituma mtu ni poa,
Lakini ananipatia wateja Nyakwari. Juu watu wakinipigia wananiambia Nyakwari.
walikuwa wara, lakini hiyo mkorogo yako iko juu. Unaona vile walikuwa na glow.
Nyakwari amepatia wateja namba, nimetuma na mikorogo mingi Nairobi. Mtu akinipigia ananiambia ni Nyakwara amenipa namba yako, ni Nyakwara.
Oh, that's nice.
By the way ni kweli, wacha tu nimsifie. Ni Nyakwara amenipa mkorogo wako, ni Nyakwara.
So walikuwa worried. Sasa tu wewe uliwapea mkorogo. Huyu ni nani? Hawal. Hi. Hawal.
Yes, mambo.
Hi. Poa. Sema.
Eh?
Umepaka mkorogo. Wewe unataka mkorogo wako wapi? Mbona umefanana na Nian?
Umesemaje?
Umetaka mkorogo yako wapi? Mbona umefanana na Nian?
Mombasa.
Wewe ndio una supply ya Nian mkorogo.
Yes.
Ni kama umefanana mkorogo yenu ni moja.
Ah,
Eh?
mi ndo supervisor wake.
Wewe ndio unasababisha Nian mkorogo.
Eh.
Na wacha hao polisi wakuja hapa.
Ni invest yeah. So umejua
Nitaonyesha nataka kuuliza police offense ni nini.
watoto waelewi sheria.
Alafu unajua nini The Don? Hizi ni vitu za social media. Sasa watu wakiweka makasiriko wa delete TikTok waende nyumbani. Ah ah. Hey, wa delete waende nyumbani. Otile delete tu kama analeta makasiriko.
Mi wacha nikwambie, mje kama ninge mention poa, mi siku mention jina ya Otile. Victor Ochieng, did I mention jina ya Otile?
Victor Ching yuko hapa?
Victor tumeona hapa.
Mali safi. Wacha kujiexplain mingi. Wacha lete askari aseme wewe issue yako ni uko na crime gani, ameenda kureport nini? Na where's the evidence?
Yeah, sawa.
Where's the evidence?
Yeah, because afapi ningesa pigia hata lawyer because angekuja tu nasema tu this is what I did, this and this and this.
Wacha kuongea mingi. Wacha juu yeye mwenyewe anatupi. Juu sasa tulikuwa tunapiga story asubuhi. Tulikuwa tunataja kila mtu akasema story ilianza na wenye wameweka hearing. Okay? After wenye wameweka hearing tukaenda story zingine.
Kwani yeye pia ameweka hearing?
Hivyo tu.
Si mimi nilisema ni teacher.
Hakuna
Lakini tu ile kanuni wanadanganya Otile kwangu.
so vitu zingine wewe tulia.
Kuna watu wanadanganya Otile kwangu, wanamsukuma kwangu.
Tulia.
No, Otile mine moko ema wuondo gi pesa moko matindo tindo koro.
Yeah, kuna watu wanamsukuma kwangu.
Wewe ni mjinga. Umesema wamama unamdanganya na pesa.
Ah, mi nimesema hivyo Collins mimi.
Ama polisi wamejua, obviously najua watanipigia tu simu saa hii saa hii.
Umenisikia nikisema hivyo?
Kama wamenitaki huko they will call me.
Collins wewe, mi sijasema hivyo.
Don, chunga.
No, mi sijasema hivyo Collins. Wacha kuweka maneno kwa mdomo yangu Collins wewe. Ng'eni mine moko wuonde gi pesa matindo tindo koro.
Maybe. Watu wajui mali safi. I think siku hizi ni juu nimetulia. Basenga. Siwaambie watu huu mali safi is but si wacha nijaje watu wanasema napiga kifua. Aki social media tunalitaka peti pia kwa hii hapa. Basenga mambo baby girl. Na ngoja ma DCI wakuja na lori mzima hapa. Najua they will call me.
Unajua tile chenye tule angefanya, angeenda police station direct anistaki, aseme this and this is happen, na polisi angenipigia simu to summon me, unaelewa? See, they don't know, hiyo ndio inafanywanga.
Yeah, but hata DCI hawezi ingilia petty crimes like this. There's no even crime, you see. Ya ma DCI wana watakuwa lazy aje? Hii sio kesi ya DCI. Alafu mjua kwa hizi vitu za social media, what people don't understand, before polisi ya kukujia, there needs to be thorough scrutiny, unaelewa?
Hawajui.
Yeah, hawaelewi, they don't understand the law hawa watoto. Hiyo ndio shida yao.
Mimi sitaki rahisi mabubu, ndio maana sina store, sisi hainistui. Na. Sana gema.
First of all, they need to be able to prove that you've committed a crime.
But unajua nini mali safi?
Eh.
Yeah, eh. But usijali, we are here. Tutamlisten vyenye anataka.
Hata ningekuja wacha but sikuje na nini.
Mali safi, hao watu wakujui, hao watu waambie Mali safi, hao watu wakujui, ambia watu we ni Kemonda.
Hata sitaki kuja na main account. Lakini ni fame anatafuta. Ndio maana nimekuja na hii account watu wajui. Eh. Eh?
Yeah. Ambia watu we ni Kemonda wakujui.
Yeah, people, I think people judge me kwa wanaona social media. But man, mimi anapata fame na mimi.
Kama hataki kusikiza vitu unasema kublock.
Kolo alijua hana nini, hata angepata fame.
Tena kujulikana TikTok kama mani
Ah. Wacha nimpe drama ya nataka, wacha nipigie watu wangu nimpe hiyo drama.
Ah, Mali safi no don't. Kik itim gima chama. Mano gik matindo.
Wacha nimpe hiyo drama.
kwani luoro. Iluongo ne jogo biro
Lakini umejua kuna kitu sielewi. Si kuna kale kadem kalikuja akasema Otile amemdinya amefanya nini? Mbona hakuenda police station?
Alafu ananipiwekea hiyo story nikamwambia mimi I'm not responsible.
Eh, by the way.
Kuna yule dem alisema Otile amemnyatua akiwa na periods. Mbona Otile hakuenda police station hiyo time?
By the way, kwa nyumba yake, si ndio?
Kolo.
Mimi hata TikTok
By the way
Kolo ndo aliza
sielewi.
nakumbuka.
mashtaka.
Ah.
Ah, umejua TikTok sielewangi. Ile time zile ndio zilikuwa vitu serious. Lakini sasa vitu kama hizi ai.
Yeah, by the way. Na tena akasema Otile alimforce.
But anyway,
So unakumbuka hata alisema Otile alimforce.
mbona hakuenda police station? Sasa vitu kama hizi ndio vitu za kuendea askari sijui nini.
Eh, kwa hiyo Ilikuwa ni Maira, udem alikuwa anaitwa Maira.
Untanye. Mgumwine.
Na Doni ukumbuki ile yenye walisema ananyonga na wamama, ona kwenda kuwasu.
Hebu kuja kitu mambo imeharibika hapa. Kuna mtu anakuja kunitishia huku.
Tuko na hiyo evidence.
Kwa saloon eh.
Ah,
Acha nimuite Mbogi.
Malisafi luo.
Eh?
Malisafi luo ne wadu Mbogi.
Ah.
Dichuo wadi luongo ne Mbogi. Kar mondo utiekru kumenya.
Ati simuli sawa mali safi hana bora amekulaje mtu? Nashangaa.
Kabisa. Niamua Mbogi obed standby. Ng'ato achiel luongo ni Mbogi. Kutiekre dakika gitinigo nguo.
Madiaba, ni nini imefanyika?
Bazenga wachane.
Poa, mambo the Don.
Basenga mambo.
Poa poa.
Poa,
Uko aje?
niko poa sana. Na wewe?
Niko poa, nimekujiwa hapa na Otile.
Umefanya nini?
The Minister of Interior. Otile Brown, Otile, official Otile.
Na umefanyana nini? Is it that serious?
Nashangaa. Huu Dynasty. Wadosi wangu wasaingia.
Bazenga, wacha nikuambie, unaona hizi vitu zenye sisi tunakimbianga tukiongea tukiongea zimekuja social media, so wengine wanaziweka kwa roho. Ukishuka hata ujui umeshasahau. Watu wanaweka kwa roho vitu nyingi kai.
But hizo ni kawaida.
Ha.
Si hata sisi huwa tunatukanwa, so I think si serious hivyo.
Eh.
Na mimi watu wangapi wamenitusi kwa hii app? Hata leo nimetusiwa ni Mboro Matumbo. Kwani bwana ziko kasirika?
Ati?
Eh?
But sidhani kama ni hivyo serious.
Kwa nini?
Mm.
Mboro kado.
Malisafi ongeeni na Otile. Nyinyi mnatoka kaunti moja, msikosane.
Sasa ametea. Mimi ni ndio maana nimekuja kwa na main account, nitampea fame ya bure tu.
Yaani story ni mob na issues zingine ndogo ndogo.
Sio kila mtu anapenda ujinga kama nyinyi. We kuja na hizo, kama upendi ujinga we ndio ukuje. Takataka hii wacha nikublock umbwa kumamako. Collins Omondi ametoka. Huyu nani ako na eko hapa?
Nani ako na eko?
Ni wewe, sema unataka nini? Eh? Wataka? Enda ucheke huko.
Hakuna.
Sura kama mafia githeri.
Malisafi githeri yenye inakuwa tu tamu sura lakini inakuwa mbaya.
Usaona mafia githeri wewe?
Mafia?
Githeri. Ha?
Sitaki maliza.
Hujaona mafia githeri?
Linda gaya.
Lakini Malisafi si mnaweza ongea tu badala ya kuescalate vitu.
Wacha escalate vile nataka bwana. It's not the first time. Nataka kutila nifunge. Akinifunga nitasema yeye ni wanaume.
Na umefanya nini?
Eh? Nashangaa. Umerudi kani?
Dongiluongo wa.
Bera bila mos kanyo. Kata lungo.
Ah, Malisafi.
Eh?
Malisafi. Malisafi.
Kwanza lungo bogi mamutaka. Bogi mamutaka. Mamutaka to richo bwana. Eh? Bao ati
Saa zingine
ati dao nitie. Eh? Ati dao nitie.
Hii TikTok lazima ujipange vizuri by the way.
Eh, ngeni wana
Utakuja uone
Kumbuka mara yako ya kwanza.
Eh? Ingine ana MCA, ngeni ukiani MCA ubiro langa kata kikubie kako parono. Eh? Kosa luong bogi mapiny. Aluong ne bogi mapiny.
Luongo mbogi.
Aluong ne mbogi mapiny. Ah, maga luong mbogi maka, magi to moro siepe ka luong mbogi ma. Magi ok rach sana. Ah.
Utoni magi ok rach.
Ah, magi ok rach. Mapiny kae manjaga mapiny kae maricho. En nang'o?
Mano kwa nyaminwa imbe.
Mm.
Ma minwa.
Ingeni wacho kara chonyo wate by the way. Kata kata gima walaro be onge.
Biro
Eh? Ini akan
Achiel tulawo.
Kanyadhiang'.
Winje.
Ing'e ok adwa wacho dala mae nikech dala mae ji ong'eyo. Mano e gima ni. Ok adwa wacho kamae. Ing'e ni kamae nitie gi jatelo. Nitie gi jatelo.
Dong' uneno ka koro wuok e dala achiel pare.
Eh? To koro tile laro koda ang'o yawa?
Dong' emomiyo onego uwuo.
Eh?
Gimoro ni mar nyaka min.
Eh? Basenga. An kata gima Otile laro koda nakia. Otile pok achamo ga yany ma koro achoma Otile ga yany kamano koro wayanyore gotile. Otile kosa nya wuok ka onya tera police station ta wuok ta dhi chome ayany ma pok odwaro yudo.
Ok kony. Dong' be okelo ni client Malisafi.
Odhi stakia.
Mano wadwa gimoro kare.
Mano kwara. Donge ineno od Adipo ni ka? Opposite od Adipo en ng'awa? Wach na ng'ama ing'eyo.
Ah, adwa maber. Adak Nairobi sana. Na 4 ways kocha. Kila
Eh, opposite.
Akago kama.
Mano kare.
Yaani nyaka Malisafi Taliban mokel be jokarachuonyo na ol.
Ma pok aluongo Mbogi. Mbogi nyangi Mbogi makagi to ok dwa spare gin ok giwuoga. Yudo komako njaga.
Naol kodu.
Wach gi tek ma eh.
An wadwa ni goya.
An koro tetea jokarachuonyo tek tho.
Eh?
Wago ng'atni.
Ati?
Wago ng'atni.
Dong uparo security gagi, bung'egi. Dong magi security meka.
Wadongo mara.
Chieng' mane apisa ga dong ng'e jogi.
Mano ok nyier.
Yeah.
Eh.
Ne wan sikul ta wan obedo official. Kaka wan otho mondo ok terni. Wago ji marach. Wago ji marach. Wan hour pigo aga to guru.
To koro udwa gonya.
Victor Chieng mambo. Ah, Otile is very petty.
Owinjo. Kata kichulo gi pesa go wadhi pogo kodgi. Ero gisewacho. Malisafi koro mana live nino iwuok.
But the Gen Z will
Malisafi got
Iwinjo Malisafi. Neg live iwuok.
Ago jone nani. Otile donge awuoyo kata Otile kelo ng'e mang'eny ni dhi e police station. Ing'e ni police kidhiye, adwa nyisi gimoro achiel. Police kidhiye dhi gi evidence. This guy amenifanyia hivi na that's how things they work.
Yeah, but tengenezeni.
Otile geda ang'iso Otile miya video kama yani.
Negane live. Negane live.
Neg live man.
Eh?
Neg live.
Funga hiyo live.
Kanya Neg live.
Aneg live.
Neg live by the way Malisafi.
Funga hiyo.
Neg live no.
Funga live bwana, mtengeneze.
Neg live.
Msaidi ni 1K. Umekuja kuoma 1K mkundako. Toka hapa. Umekuja kuona 1K na mimi nakujua na DCI.
Lo. Eh, kweli mkundude.
Malisafi neg live.
Anba onge kata gotile.
Donge ineno kaka ni an nyathini.
Ah.
Fungeni live tengeneze. Unajua kwa tunaonego live.
Ha?
Guys, hebu acha nifunge live tutaongea.
No.
Hii si hata kwenda na main account. Ndio maana nilikuja na hii account ya salon ndio at least watu wajue.
Ya wapok iloro.
Hello.
Nitawaambia latest what's happened.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.